Dhidi ya Pamba Jiji FC. Baada ya kuwa umecheza michezo mitatu iliyopita na kufanya vizuri, umejiandaje kucheza mechi ya away, mchezo wa kesho dhidi ya Pamba Jiji FC? Karibu.
Asante. Kikubwa ni kwamba kwanza wachezaji wote wako katika hali nzuri. Tumekuja tumesafiri na wachezaji 26, wote wameweza kutrain katika hizi siku mbili tulizokuwa hapa. Na leo tunatarajia kuwa na mazoezi yetu ya mwisho mida ya saa 8. Kwa hiyo kuhusiana na mchezo wenyewe nafikiri hatuwezi kuzungumza mchezo bila kuzungumza muda wa mchezo wenyewe, kwa sababu na wenyewe una impact katika namna ya uchezaji, jinsi ambavyo tuta approach team na ni game plan ya mchezo huo. Chengine ni kwamba nafikiri takwimu zinaongea mengi kuhusiana na wapinzani wetu. Ndio hawafungi, lakini ni jambo ambalo hawaruhusu goli. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia jinsi wanavyocheza ni well organized. Kocha amefanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba wanakuwa na timu ambayo ni ngumu sana kuruhusu magoli. Kwa hiyo approach yetu kubwa ni katika kuhakikisha kwamba tunaweza kuivunja kome yao. Baada ya kuangalia mechi ya Azam pia kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeviona. Obviously kuna speed kwenye upande kwenye flank moja, kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tuchukue tahadhari. Center backs wao good, vimo vizuri, physically strong. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo inabidi tu tuvizingatie. Lakini pamoja na kusema hayo, Singida Black Stars ni timu ambayo ina malengo makubwa. Sidhani huwezi ukalinganisha malengo yetu na Pamba. Kwa hiyo hiyo ni kuna matarajio ambayo yanahitajika yapo kwetu sisi na wachezaji wanalielewa hilo, sisi benchi la ufundi tunalielewa hilo, ni kitu ambacho inabidi tuishi nacho. Kwa hiyo tukifika uwanjani sisi tumekuja hapa kuchukua point 3. Sio kutomheshimu mpinzani, lakini ni kwamba sisi tuna imani, tuna hiyo confidence kwamba mpinzani yoyote anaokuja kwetu sisi ndio anaweza kutupa wakati mgumu, lakini sisi tuna uwezo wa kuchukua point 3 na hicho ndio tulichokuja kufanya hapa. Yes, previous match, mechi iliyopita dakika 30 za mwisho performance haikuwa nzuri, lakini kuonesha kwamba sisi tuna ubora pamoja, performance haikuwa nzuri, lakini tuweza kuondoka na point 3. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba wachezaji tumewaandaa vizuri kuweza kuondoka na point 3 dhidi ya Pamba.
Asante sana kocha Dennis, karibuni. Maswali matatu. Karibu.
Umesema malengo mlionao ni makubwa kuliko malengo ya Pamba. Nyie malengo yenu ni yapi kwenye ligi?
Ubingwa,
Okay, asante sana, karibu.
Coach, umesema mna confidence ya kutoka na alama tatu mbele ya Pamba. Pengine kiufundi ni kipi ambacho kinawapa hiyo confidence?
ubora wa wachezaji tuliokuwa nao, ubora wa technical bench tuliokuwa nayo. Yes, lazima tukubali kwamba sisi tunafanya mazoezi, tunajiandaa na mpinzani naye anajiandaa. But saa nyingine unaangalia, je, kazi ambayo tunaifanya ni nzuri, wachezaji kiakili, je, wapo tayari kwa ajili ya mchezo? Yeah, they're there. Kwa hiyo nafikiri hivyo ni vitu ambavyo vinatupa imani katika kushinda mchezo wa leo. Labda tu niseme ni sawa sawa na mwanafunzi anapoenda kufanya mtihani. Kila mwanafunzi, mimi ninavyojua, kila mwanafunzi anajua kabla hata mtihani haujaanza, anajua huu nimefaulu au sijafaulu kutokana na yale maandalizi ambayo ameyafanya. Kwa hiyo na sisi tuna imani kwamba tunaweza kushinda. Tofauti ya yule mwanafunzi na sisi ni kwamba mwanafunzi ni yeye na karatasi. Sisi ni sisi wapinzani, lakini kuna mtu wa tatu. Lakini hatutaki kuongelea mtu wa tatu. Tuongelee tu sisi wawili ambao ukiangalia on paper we are there, lakini lazima tukubali kwamba tunacheza dhidi ya mpinzani ambaye defensively yupo very well organized.
Asante, swali la mwisho, karibu.
Dennis, tunatamani kujua katika kikosi chako pengine ni wachezaji gani ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi kesho.
Kikubwa ni kwamba kama nilivyosema tumesafiri na wachezaji 26, kwa hiyo obviously lazima tuchague 21 katikati ya hao. Wengine ambao hatujasafiri nao ndio wale ambao kwa kikubwa ni kwamba ni majeruhi. Mfano Jimison, Edmund, hao ni majeruhi kwa walibakia Singida kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu zaidi. Otherwise katika wale 26 mpaka jana tuliofanya mazoezi wote wapo wana utimamu mzuri wa mwili, na leo tutakuwa na mazoezi yetu ya mwisho. Matumaini yetu ni kwamba hatutapata madhara yoyote. Kwa hiyo ikija kesho tuna full squad ya wale 26 tuliosafiri nao kuweza kupata 21 ambao wataenda kutuwakilisha katika mchezo wetu dhidi ya Pamba.
Okay, asante sana kocha Dennis. Naomba sasa mchezaji aweze kuja katikati, switch. Wanyama, karibu sana Mwanza.
Ya kama ambavyo kesho mnakwenda kukabiliana na Pamba Jiji FC ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Kwa upande wa wachezaji, mmejiandaje kuelekea mchezo huo? Karibu.
Kwa maandalizi tumefuata maelekezo yote, ndio maana tupo hapa. Tumefika leo ni siku ya tatu toka tumetoka Singida. Kwa hiyo maandalizi yetu toka mechi ya mwisho mpaka sasa hivi yapo vizuri. So ni siku ya leo ya mwisho wa maandalizi, kesho ni siku ya mechi. So tumejipanga vizuri.
Asante, karibuni kwa maswali. Karibu.
Wapinzani wenu naamini mtakuwa mmewaona wanacheza. Unahisi wapi ambapo wana weakness ambapo unaweza kutumia nafasi kuwafunga kwa kesho?
Pamba ni timu kongwe, ila ni timu ngeni katika msimu huu wa ligi. So hatuuchukui ukongwe wao, tunauchukulia nini? Tunachukulia timu katika mazingira ya kupambana. So Pamba ukiangalia mechi zao tatu hawajaruhusu goli, hawajashinda, ila wamepoteza point. I mean wamedraw. Ukidraw ndio jua umepoteza point, hujapata point. Umepata point moja, umepoteza point mbili. So kwa kipa wao, mabeki, midfield, striker, mawinga wapo vizuri. So ni timu ngumu, afu na ni timu nzuri. So mashabiki na watu wa mpira watategemea mechi nzuri kutoka Singida Black Stars na Pamba.
Okay. Asante, karibu.
Pengine Edward Charles, nyinyi kama wachezaji mkiwa kwenye vikao vyenu vya hapa na pale, ni kipi hasa ambacho huwa kinawashtua mkiisikia Pamba kuelekea mchezo wa kesho?
Kinachotushtua ni matokeo yao. So matokeo ya kutokupata point, yani matokeo ya kudraw na kutokufungwa ndio yanatushtua. Yani tunaichukulia hii mechi kwa uzito mkubwa kwa sababu ya matokeo yao wanayopata kwa nyumbani na ugenini. Wamecheza mechi na Azam mechi ya mwisho, wamecheza na Prison, wamecheza na Dodoma. So kuna utofauti katika hizo mechi. So ni mechi nzuri. Nadhani itakuwa mechi nzuri zaidi.
Okay, swali la mwisho, karibu.
Kuna utofauti gani wa kucheza saa 10, saa 1 na kesho saa 8 kama wachezaji?
Kama wachezaji ni mazingira. So ukicheza saa 8 jua kali, mazingira ya mchana na usiku na ya saa 10 tofauti. So unaweza kucheza saa 1, ukacheza saa 1 labda ukacheza Kagera. Kagera ni hali ya hewa ipo vizuri. Ukacheza Dar es Salaam saa 1, ukacheza uka nini, hali ya hewa ikawa ya joto. Lakini hapa tunacheza mechi saa 8, hali ya hewa hapa ipo vizuri. So ni mechi nadhani itakuwa nzuri zaidi.